Bado tunaendelea kuangalia wapi kuna delay ya haya malipo. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri ameniahidi ataniletea ile taarifa, na nakuhakikisheni mwananchi, akiniletea taarifa, tukiona kuna mtu anasababisha ucheleweshaji wa malipo hayo, ikiwa ni mamlaka ya rais nitapeleka kwa mwenyewe, lakini ikiwa ni mamlaka nyingine yoyote, ndani ya siku 2 nitachukua hatua. Hakuna lazima. Kama uko pale Wizara ya Afya huwezi kufanya kazi, acha tukutafutie pahala pengine ukakae. Sasa kama kuna mtu ana vitu vyake aache nyumbani. Ukija serikalini fanya kazi ya serikali iliyokutuma. Tuache fitna na mambo mengine, maana wengine ishu yao ni fitna tu. Wao haja yao fitna, kila kitu kiharibike. Fanyeni kazi, acheni fitna. Pesa ziko pale, tulikuwa tunalaumu watu wa Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha hawaleti pesa. Pesa zinakaa pale wiki nzima, zinakaa pale wiki 2. Maneno tu, kila mmoja atakupigia simu rais, kila mmoja atakumpigia simu makamu, msitupigie. Fanyeni kazi, tumekupeni pale, mfanye kazi watu wa Wizara ya Afya. Wapo kwenye fitna tu. Kaa watibuni, watu wanakufa huko, acheni fitna hizi. Tuache mambo haya. Wazanzibari tunapaswa tujitolee, tufanye kazi. Tuache mambo haya ajabu ajabu yaliyokuwa hayana msingi. Akionekana mtu anafanya kazi, huyo ndio anaenda kumtilia fitna. Yule anayefanya kazi atafuta namna ya kumuumiza. Ukizuia tu pahala, hapa alikuwa anapata 10,000, sasa ushazuia hapati, anaanza kukujengea majungu. Ah, huyu itakuwa na hichi, huyu itakuwa na hichi. Tafadhalini sana. Wito wangu Wazanzibari, tufanye kazi, tuache fitna.